Na kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba kila mmoja anajitazama kwa jicho lake kwamba ni namna gani haswa ambavyo anaweza akapata matokeo ya alama tatu, na tumeweza kuona kwa upande wa watani zao wanaendelea kukimbia. Hapa ninawazungumzia Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba na wenyewe wanataka kupambana zaidi hii leo, ambapo wanakwenda kuvaana moja kwa moja na Singida Fountain Gate. Mchezo wa hii leo kwa mujibu wa klabu ya Simba ni kwamba utachezwa majira ya saa 2:15. Hii yote ni kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba mechi ambapo ilibidi ichezwe majira ya saa 1, lakini kulingana na kile ambacho amekitazama mechi itakwenda kucheza majira ya saa 2:15. Sasa tayari ninacho hapa kikosi na nitakwenda kukutajia moja kwa moja majina ya wachezaji ambao wanatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kwa upande wa golikipa ambaye atakaa langoni yupo golikipa Ayoub Black Lady. Ayoub Black Lady tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho cha Simba. Ni mmoja ya golikipa ambaye amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa walimu wameona waendelee kutembea naye kwa upande wa Ayoub Black Lady kulingana na kile ambacho amekuwa akikionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Shomari Kapombe ni moja ya beki ambaye amekuwa ni mahiri kulingana na kazi ambayo amekuwa anaionyesha. Hivyo kwa upande wa mwalimu moja kwa moja anampa nafasi Shomari Kapombe kuweza kuendelea kuonyesha kile ambacho alichonacho. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, namna ambavyo amekuwa anacheza, namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wake. Hivyo kulingana na taarifa ni kwamba ataendelea kuwepo ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia kwenye eneo la beki za katikati yupo bwana mdogo Hussein Kazi ambaye anapata nafasi baada ya kuweza kuonyesha baadhi ya kitu ambacho amekuwa nacho kwenye timu. Hivyo kwa upande wa mwalimu ameona moja kwa moja ampe nafasi kwa upande wa Hussein Kazi. Lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Chefondo Malone kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Lakini pia kwa upande wa Chefondo tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo yupo Babacar Sarr. Babacar Sarr naweza nikasema kwamba ni moja ya mchezaji ambaye huenda kwenye usajili ambao umeweza kufanya kwa upande wa Simba wakawa wanafurahia zaidi kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa upande wa Babacar Sarr tunafahamu ni moja ya kiungo ambaye tayari amethibitisha kwamba yeye ni kiungo wa aina gani kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo naye pia atakuwepo ndani ya kikosi. Wakati huo kwenye eneo la kiungo cha juu atakuwepo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu. Ni moja ya mchezaji ambaye ni mahiri kweli kweli, ni moja ya mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la winga ya pembeni kulia, atakwenda kucheza moja kwa moja Kibu Dennis. Kibu Dennis tunafahamu moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi cha Yanga, ndani ya kikosi cha Simba kumradhi pia. Lakini pia kwa upande wa Willy Essomba Onana naye pia atakuwepo kwenye kikosi baada ya kuweza kuonyesha ubora wa hali ya juu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union. Aliingia na kuweza kuonyesha ubora wake, aliingia akionyesha kwamba fitness yake iko kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa mwalimu Suleiman Matola pamoja na Dani Kadena ambao wameachiwa majukumu, wanaendelea kumwamini sasa Willy Essomba kulingana na kile ambacho aliweza kukionyesha. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Pa Omar Jobe. Mabadiliko kwenye kikosi, tuliweza kumuona Fred Kouablan kwenye mchezo uliopita, lakini kwa wakati huu kwa upande wa mwalimu Dani Kadena ambaye anasimama pamoja na Selemani Matola wameweza kumpa nafasi sasa Pa Omar Jobe aweze kuonyesha kile ambacho alichonacho. Hivyo yupo ndani ya kikosi cha kwanza. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa hapo baadaye.